Papa Ronah TV leo tuko na msanii ambaye anaitwa Vinny ambaye tuko hapo naye tunataka kufanya naye interview ambayo utafurahia. Karibu sana msanii wetu ambaye tuko naye leo. Welcome.
Nashukuru, nashukuru sana.
Maybe wasanii watazamaji Papa Ronah TV wanataka kujua majina ya msanii wetu kamili.
Mi najulikana kama Vinn Rishyl. Spelling najua itasumbua wengi ni Vinnrishyl. Hiyo ndio majina yangu ya usanii. Yeah.
Umesikia venye msanii wetu ametuambia, nataka tuzungumzie na msanii wetu katika safari ya muziki imekuwa aje na amekuwa amepokelewa aje katika hii safari ya muziki. So kama Vinny msanii ambaye anafanya muziki tofauti, especially unapenda muziki gani sana sana?
Ukienda kwa platform zangu, mingi nimefanya ni zile nimeshirikishwa na genge, genge sana. Lakini pia nimefanya mapiano, nimefanya pia bongo kidogo. Na saizi kuna ingine pia iko jikoni,
Inaiva hivyo.
inakaa rumba rumba hivi, rumba rumba.
Yes. So kwa kati ya hiyo muziki yote ni muziki gani unapenda sana sana?
Muziki yenye mi napenda, ni kuna muziki nimependa inaitwa Tingiza, tumefanya na Picha Boy na kijana anajiita nini, Milazo. Lakini ile yenye imenifurahisha sana imeenda kwa zaidi inaitwa Kama Unampenda, hiyo ni ya mapiano.
Amapiano, yes.
Yeah.
So katika hiyo muziki yote, we unaona kama in the next three, not 3 years, 2 years, unataka ukue katika level gani?
Mi nataka nikuwe level ya juu, nataka nikienda mahali napata zile banners zimewekwa Vinn Rishyl, Vinn Rishyl. Hiyo ndio maono yangu mi naona niking'aa huko mbeleni.
Okay. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, umesikia msanii mwenyewe ako na hopes. Ni wewe tu kumsupport, kumfollow kila mahali na kulike kazi yake na kumsupport. Na iwapo unaweza msupport na njia ingine, si lazima umsupport na subscription peke yake ama na likes peke yake. Unaweza msupport pia hata kurekodi muziki ama kufanya kitu ingine. Cause vijana ambao wanajituma wengi hawana hela. Hela ndio challenges mingi. Na iwapo msanii anaweza supportiwa mahali kitoka, hata kazi yenye atafanya itakuwa kazi mzuri sana. Advice kwa wasanii wengine ambao wako hapo chini.
Naambia tu wazidi kujituma, juu si rahisi, vitu si rahisi sana.
Asante.
Ni ile
Alafu, yeah. Alafu kitu ingine maybe muziki wa Tanzania na Kenya unaichukulia aje wewe?
muziki wa Tanzania na Kenya, shida ni ile wa Kenya hawana support kwa wasanii wao.
Ina maana kwamba Wakenya hawasaidii wasanii.
Waziki wa Kenya hawasaidii wasanii wenzao. Unajua sana wamefocus kule nje wameacha. Ukiangalia Kenya saizi wasanii wako wazuri.
Nilikuwa tunaulizia about hiyo kupata time ya kuingia studio. So hiyo ndio time yenye unatenga kidogo na unaingia studio.
Mi wakati niko sawa, wakati nimepata zile pesa za kurekodi, nimepata ile pesa ya kurekodi, nimeandika wimbo zangu vizuri, nimetunga vizuri, najua inaenda kuingia studio. Wakati wote naingia studio, bora niko na capital.
So tuseme studio unalipishwanga kama pesa. Unajua hapo sasa ndio challenges inatokea.
Hapo ndio challenge.
Audio moja sasa unaweza fanya na ngoma pesa kama ngapi hivi?
Audio moja mi nafanya na shilingi 5,000 na 5K audio peke yake.
So yeah, na so kuna wasanii producer wenye mimi najua wanaweza fanya ngoma na maybe tuseme, lakini wewe uko tu sawa na hiyo.
Mimi, ina depend. Ina depend.
So kama mtazamaji uko hapo pale nje unataka kusaidia msanii, kumshike mkono hata umrekodie ngoma moja, itakuwa furaha na hawa vijana ambao wanaimba wanatoka juzi, yeah, wanakuwa na talent mzuri sana lakini platform ndio inawakosea. So uko hapo nje unataka kumsaidia, unataka kumfanyia ABCD na kuomba uendapo inbox utakuja tu tuongee kama unaweza msaidia umsaidie. Sasa the ngoma yenye ilipata viewers wengi ilikuwa kama
Ni ya mapiano. Kama unampenda.
Amapiano ime yes.
Watu wamekubali sana. Ukienda pale kwenye YouTube utapata watu wamelike, watu wameview, watu wamecomment. Hiyo imekubali sana, imeenda. Mapiano. Na haina video, ni audio.
Okay. Na hii talent ulidiscover aje uko na talent ama ulidiscover wakati gani?
Talent, mimi nilianza talent nilianza kitambo. Lakini ile kujigundua mimi naweza fanya muziki nilianza nikiwa kidato cha kwanza, form 1. Ndio nilianza kufanya zile vitu zangu kwa kuandika andika, nilifanya fanya naimba, naimba nini, vitu kama hizo.
Wewe mwenyewe unaandika song?
Yeah, mimi najiandikia mwenyewe.
Unaweza in case mtu apatikana hapa ako na anaweza imba lakini hana uwezo wa kuandika song, unaweza muandikia?
Mimi naandika song, hata kuna watu wenye mimi nafanya nao kazi, wengi sana nimewaandikia songs. Kuna wenye nimefanya nao kazi, nimewaandikia songs, nimewaambia fanya hivi, fanya hivi.
Mtazamaji Papa Ronah TV, msanii wetu anaweza andika song, anaweza fanya kile kitu, anaweza imba. Iwapo uko hapo wewe ni msanii pia unataka usaidizi wa kuandika song, unaweza mpata hapo hivyo. Maybe unalipisha pesa ngapi kuandika song moja?
Ah, mambo na kulipisha hiyo tutaongea baadaye.
Hiyo msanii amesema kwamba wakati unahitaji maybe akuandikie song, mtaongea, iwapo utamhitaji utamtafuta, tutaweka hapo namba yake ya simu utamtafuta.
Mambo ya akisha
Mtazamaji Papa Ronah TV, leo msanii wetu ambaye ako hapa hivi anafanya kazi poa sana. Maybe msanii, advice yenye unaweza advise vijana.
Mimi naweza advise vijana ni ile kujituma. Mtu asipende zile za bure kama wizi nini. Jitume tu kazi yako na jasho yako hivyo, mambo itakuwa sawa.
Mtazamaji Papa Ronah TV, leo tungali tuko na msanii wetu ambaye tunazungumzia naye na tuko na maswali mengi ambayo tunamuulizia. So maybe tuseme hivi, tunaonanga sana sana wasanii wakitokea ama wakifanya mziki. Hili jambo la relationship wewe umelichukulia aje? Uko na mtu ama bado unatafuta ama uko na engaged?
Mimi niko na mtu, ila kuna wale wananisumbua, wanakuja DP yangu, wananiambia oh, sijui nini nini nini.
Yes.
Challenges ziko mob za washikaji, lakini mimi niko na mtu.
So far wewe ukipata mtu anakuhitaji kwa inbox, msichana mrembo kabisa, wewe unaweza chukulia aje ile jambo?
Ah, siwezi chukulia kitu juu saizi niko na mtu. Na najua yule nimetosheka naye, siwezi.
Na wale ambao wanakuja inbox yako hawajawahi affect relationship yako ama?
Unajua sasa ku affect relationship ni ile ina depend na wewe mwenyewe unakubali aje. But mimi nawakatazia manake.
Na yule mpenzi wako ama ambaye mko naye yule amewahi chukulia aje hilo jambo ama amewahi sikia rumors yoyote kwamba kuna wasichana wanakuhitaji?
Yule niko naye saizi anaelewa, anajua hizi changamoto, anajua kitu yenye wasanii wanapitia, lakini yeye pia ni mzuri sana, najua ananipenda na yeye hunitia moyo, anasema endelea sana na hiyo kazi yako. Lakini hiyo vitu ya kusema ati sijui ati wasichana sijui nini, hajai niuliza vitu kama, anajua ndio, lakini hiyo haijai mletea shida yeye.
Yes. Mtazamaji Papa Ronah TV, kama ulikuwa hapo wewe ni manzi, wewe ni mrembo aina gani, msanii wetu ashatoka soko. Na iwapo unataka confirm site utaconfirm na yeye, lakini msanii wetu ashatoka soko. Maybe kwa hii relationship yako umekutana na challenges yoyote apart from hii ingine?
Ah, sijakutana na challenges zingine.
Na yule mpenzi ambaye uko naye anachukuliaje muziki wako?
Ah, mziki yangu anafurahia sana nikifanya mziki, pia ananisupport. Ananisupport kidogo kidogo, kama kushare ngoma zangu, nikitoa ngoma zangu, yeye ndiye amekimbia kwanza, yeye ndiye ananisaidia kushare, kusupport nini vitu kama hizo. Amekuwa
Kipaumbele.
kipaumbele sana kwenye mziki wangu.
Thank you so much mtazamaji Papa Ronah TV, tumekuwa na msanii ambaye tuko naye hapa. Wacha akamalizie jina yake ambavyo unaweza mpata kila mahali platform zake zote.
Unanipata kama Vin Rishly ilivyo niliwaelezea. Alafu ningependa pia kushukuru wale tunafanya nao kazi kwa pamoja, wale wajamaa wangu wawili, kuna mwingine anajiita Dama Silva na kuna mwingine anajiita Picha Boy. Sasa kwa saizi tunajiita Three Bulls of Bungoma kwa sababu tunasaidiana mambo na muziki. Na washukuru sana, wamenisupport pia nao.
Thank you so much mtazamaji Papa Ronah TV, tumekuwa na msanii wetu ambaye anatoka Western na anafanya ngoma poa sana pale TikTok, pale social media zote. Amekwambia majina venye unaweza mpata. Follow us Papa Ronah TV kila mahali, Papa Ronah TV social media.